Haya mafanikio ambayo serikali inapata kwa kuwekeza kwenye jamii, social capital, yani kuwekeza kwenye jamii kama hivi tunavyofanya, ni mafanikio makubwa sana, na hajui mtu mpaka limfike. Kwa hiyo kama hapa tulipo, mimi mwenyewe nimefarajika sana na namshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kuwekeza kwenye mambo kama haya. Sasa kwenye huu uwekezaji anaofanya Dr. Samia Suluhu Hassan, hata kama ukiweza kuokoa maisha ya mtu mmoja inatosha. One human being is good enough. Na ndio uwekezaji unaofanywa hapa. Hapa katikati ya Mvuha, kilomita karibu 100 kutoka Morogoro mjini. Ameleta hospitali kubwa hapa ya wilaya ya mabilioni 3, si tumetoka hapa. Huu ni uwekezaji ambao mimi katika hili jambo kusema kweli kote tulikopita, tumekwenda Malinyi huko kilomita 300 kutoka mjini. Ulanga tumekwenda kuangalia hospitali kilomita 100 ngapi sijui kutoka mjini. Gairo tumekuta hospitali kama hii. Sasa tumekwenda Mlimba tumeikuta. Tumekwenda Kilosa tumeikuta hospitali kama hii. Sasa ukimpata mtu ambaye anataka kutengeneza lake, basi hapo tena sasa tufanyeje? Lakini mimi naendelea kushukuru kwamba huu ushahidi wa huyu Fatma Makaele, mama huyu alikuwepo pale, na kwa kauli yake mwenyewe ni kila sababu ya kukumbushana kama Watanzania kwamba tuenzi uwekezaji huu na tuhakikishe unakamilika. Huduma zinazotolewa hapa OPD kwa sasa hivi zinakidhi, maabara inakidhi. Kwa hiyo hapa tunahangaika kumalizia hii theater ambayo bado kuna ile sakafu za epox pale na nini na nini. Wizara ya Afya ikiamua kuleta vifaa basi vije, lakini vikute sehemu iko tayari. Kwa hiyo tuna mambo kama hayo mawili matatu, lakini kimsingi ile fikra ambayo huwa anasema kinachowezekana pale pale unaanza kidogo kidogo, imethibitisha kwamba huyu mama na hao wote wanaokuja, nimemwona mtoto yule katoto kale Fatma sijui na Halima wale na nane, nimeona wale watoto wanakuja na wazazi wao wanapata huduma hapa. Kwa hiyo inaonekana yako mambo ambayo lazima tuyaangalie, ambayo ni wakina mama, watoto, maabara, nini. Yako mambo ambayo lazima kwanza tujikite mule, tuondoe hiyo changamoto awali iwezekanavyo, wakati tunaendelea na mambo mengine. Yako majengo 14 yanatumika 4. Lazima tupate, na kwa makadirio ya awali inaonekana tukipata kama majengo 8 tunaweza tukaenda vizuri. Malalamiko mengine nimepewa na watumishi ni uhaba wa watumishi. Watumishi wachache wako 32. Kwa hesabu ya haraka haraka wanaonekana wakipata kama wakiwa kama 52 hivi, 54, ambao ni ongezeko la watumishi kama 22 kwenye kada hizo mbalimbali, inaweza ikawa ni jambo litasaidia kuboresha huduma na kupunguza ile tension kwa wale ambao waliopo, ambao saa nyingine wanakesha shift 3 nini kadhalika. Kwa hiyo yako mambo hayo ambayo tunaondoka nayo, lakini kimsingi nimefurahiwa sana kwa wale wananchi ambao nimepata kuongea nao, wanamshukuru sana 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 Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hichi kilichopo.
Wananchi wengi walikuwa wanaenda zaidi ya kilomita 25 kwenye kituo cha afya Dutumi, na waliozidiwa sana walikuwa wanapelekwa hospitali ya mkoa ambao ni zaidi ya kilomita 76 kutoka hapa. Kwa sasa hivi angalau kwa huduma ambazo tunaendelea kuzitoa hapa zinasaidia wananchi kwanza kuwapunguzia hiyo adha ya kwenda umbali mrefu kwenda kupata hii huduma. Lakini pia tuna mpango sasa wa kuanza na outreach ya matibabu kwa madaktari bingwa, na nafikiri kwa sasa hivi tuna program moja ya upasuaji ambayo tutaalika madaktari bingwa toka Muhimbili na mabingwa toka hospitali ya mkoa na sisi ambao tuliokuwepo hapa. Ila lengo letu ni kuhakikisha tunasogeza huduma kwa wananchi wenye uhitaji.
Nawashukuru madaktari kwa juhudi walioifanya. Mungu awazidishie kila la heri. Na Mama Samia pia tunamshukuru, aendelee kutukumbuka vijijini kote tuliko. Ubora zaidi kijijini huku tuna hospitali zahanati tu za kawaida, na ukizidiwa kama nilivyozidiwa mimi jana, itabidi upelekwe Dutumi Ni mbali kidogo, kwa uhai wangu jana nisingefika kwa sababu wa familia nzima walikuwa wanalia. Sikujua kama nitapona, nilikuwa naharisha na kutapika afu fahamu kanipotea. Kwa maana hiyo kutokea hapa mpaka kwenda Dutumi ni mbali, nisingepona labda kwa uwezo wa Mungu. Lakini nashukuru kuwepo kwa hospitali ya hapa na juhudi za madaktari, Mungu awazidishie.